In Tanzania now.
Yeah.
Huko Tanzania sasa.
The event started yesterday.
Yeah.
Can you please explain what happened yesterday evening?
Tamasha la Urafiki lilianza jana jioni. Unaweza ukatushirikisha nini kilitokea jana jioni pale uwanja wa Uhuru?
Yes, I have known Dr. Peter Youngren for 40 years.
Nimemfahamu Daktari Peter Youngren kwa miaka 40 sasa.
And I used to set up his festivals. So I've been on many of these festivals.
Nimeshiriki matamasha mengi ya kwake.
I have never seen a first night like we saw last night.
Sijawahi kuona siku ya kwanza kama iliyokuwa jana.
There were so many powerful miracles, specifically among Muslims.
Kulikuwa na shuhuda zenye nguvu na za ajabu, na haswa miongoni mwa jamii ya Kiislamu.
There was a young lady there who was born deaf mute,
Kuna binti mdogo aliyezaliwa akiwa bubu,
a Muslim lady,
binti wa Kiislamu,
and she began to hear and began to speak.
na alianza kuongea na kusikia pale pale.
The tears that were flowing down her eyes.
Machozi yalimtiririka kwenye macho yake.
There was another man who had brought his wife.
Kuna mwanaume alimleta mke wake.
And for 17 years, she'd been completely deaf.
Katika miaka, how many years?
And 17.
Kwa miaka 17 alikuwa hasikii.
And Jesus opened her ears.
Alikuwa haoni na Yesu akamfungua macho yake jana.
The husband was dancing with her on the platform.
Mume wake akaanza kucheza na yeye akiwa anaona katika jukwaa pale.
So many. The platform was full of testimonies last night.
Jana jukwaa lilijaa shuhuda nyingi sana.
A young Muslim man came who was deaf in one ear. It opened up.
Kijana mmoja wa Kiislamu alikuwa hasikii kwa muda wa mwaka mmoja na sikio lake akapata uponyaji pale pale.
So many tumors, people with big tumors that just vanished.
Watu waliokuwa na uvimbe ukaondolewa.
I met a tumor the size of a football, and it just shrunk down.
Oh. Sawa, kuna mtu alikuwa na uvimbe kitu kama kibiongo katika mgongo wake kikubwa kama mpira wa mguu, lakini jana ulinywea.
Yeah, it was an incredible night.
Ilikuwa ni jioni na usiku wa ajabu sana.